Baraza la magavana limepinga hatua ya serikali ya kitaifa kuwaagiza kutumia mfumo wa kidijitali wa ununuzi na kutoa kandarasi wa e-procurement, wakieleza kuwa mfumo huo una kasoro na unahitaji kufanyiwa na haufanyi kazi ipasavyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ahmed Abdullahi, magavana hawa wamemtaka waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kutowashurutisha kutumia mfumo huu na badala yake kuangazia marekebisho wanayotaka yatekelezwe kabla yao kukumbatia mfumo huo. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anatufungulia jamvi hili la Undugu Leo na taarifa ifuatayo.
Hatua ya serikali ya kitaifa kuzindua mfumo wa ununuzi na kutoa kandarasi kwa njia ya kielektroniki inaendelea kupokea upinzani mkali. Sasa baraza la magavana likiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ndiye gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi limepinga kutumia mfumo huo na kubaini kuwa ni mfumo ulio na kasoro na hufanyi kazi.
If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising.
Tungetaka tuseme kama counties sisi hatuna shida na e-procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi.
Wakieleza kuwa waziri wa fedha John Mbadi hatawashurutisha kukumbatia mfumo huo kwa kuatisha kuwa hatawapa mgao wa kaunti na kubaini kuwa serikali za kaunti ni huru kutoka kwa serikali ya kitaifa na badala ya kuwakashifu waziri huyu anapaswa kuangazia marekebisho wanayopendekeza.
As governors, we are saying no to threats and intimidation. So he can't threaten us. If he's above the law, we'll know. He cannot threaten us that he's going to withhold money because you've told him the system that he has procured. I don't know where from, and how much, and whether it was still procured through process, is not working.
Na kutokana na hatua ya serikali ya kitaifa kuzitaka serikali za kaunti kuwapa ajira ya kudumu wahudumu katika bima ya afya kwa wote UHC, magavana wameitaka serikali ya kitaifa kuwapa nyongeza ya mgao wa kaunti ili kuweza kuwamudu, wakilalama kuwa hawawezi pewa majukumu bila rasilimali zinazotosha.
We have active contracts with UHC staff. The arrangement did not obey the law from the onset, because when national government wants to intervene because of a need in health or any other devolved function, there is a constitutional mechanism for them to do. They should have given a conditional grant to help deal with the issue of the COVID crisis. Instead, they kept the money at national level and asked our county public service boards to employ those people for them as they pay the salaries.
Wamemtaja waziri wa afya Aden Duale kuendesha wizara hiyo kwa njia isiyofaa, kwani anafanya maamuzi yasiyo na msingi wowote bila kujumuisha washikadau wanaohusika.
Waziri mpya aliyeteuliwa hivi majuzi, Mheshimiwa Aden Duale, ataendesha wizara yake kupitia mambo ambayo yanaitwa matamshi ya barabarani, yale ambayo tunasema ni roadside declarations ambazo kulingana na katiba hazina uzito wowote. Kile kinachoonekana ni kana kwamba anataka tu kuleta vurugu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti.
Isaac Musyoka, Undugu TV.